Halima na Jaki wanaanza kuniambia, "Hivi vile viwanja kweli hiyo bei kweli au unapata square hizo 600 au?"
Ehe. Ndio.
Nikaambia ni kweli.
Wakajua ugaigai.
Wanajua yani, unajua tunavyoongea tu hapa na nini, ukienda kule mambo kauli unabadilishwa.
Tofauti.
Nikaambia ni kweli. Sasa nikawa napewa kisa cha bwana mmoja.
Ndio shoga yangu.
Huyu bwana yeye alikuwa ni dereva wa magari makubwa enzi za ujana wake, shoga.
Ndio.
Si unajua ukishakuwa dereva wa magari makubwa ni kama vile unapata ile exposure ya kutembelea kwenye mikoa mbalimbali.
Eh. Sana na sio mikoa tu, yani ukuta kwa mfano kama ni nje ya mama wale wanaendaga mpaka Zambia, Zaire huko Malawi, Kongo huko.
Ehe, ndio shoga. Kwa hiyo kwa kuna huyo bwana enzi za ujana wake, hiyo ndiyo kazi yake, ilikuwa kusafiri, na ukisafiri si haba, madereva wa magari makubwa haya si haba, shogangu.
Ndio. Eh. Japo walikuwa hawalipwi vizuri.
Ehe, lakini kuna kama utakuwa uko smart kwenye kujiongeza
Kuna zile deal deal, lakini kwa maslahi sio mazuri.
no, kuna zile exposure unazozipata na ukiwa uko sharp, of course kwa maslahi, of course.
Ah, yani hizo si dili, lakini ile kiuhalisia eti waajiri wao walikuwa hawalipi vizuri.
So unajua hata kama popote ukiajiriwa kuna mshahara ambao utasema huu ni mkubwa, so inategemea na
Ah, kuna nyingine inakuwaga ni afadhali, lakini kwa wao dada, yani wanasema kitendo usicholalia huwezi kujua kunguni wake.
Hujui kunguni wake. Na actually pia tunawasikiaga pia wanalalamikaga, lakini mi nafikiri ni ile kukosa tu ufahamu fulani hivi wa kujiongeza.
Tuendelee na huyo baba. Hamna.
Lakini huyo alikuwa yuko vizuri kwenye hizi, alikuwa anajua, alikuwa kijana mjanja, sio kijana ambaye hajui kujiongeza kwenye pesa, akawa yuko vizuri.
Kazi ni ngumu dada. Kwenye pesa.
Sasa sikilizia kazi kubwa alikuwa anaifanya.
Wakati anaendesha hayo.
Unaambiwa kila mkoa anawacha watoto.
Hiyo almost nasikia hiyo ukifanya tafiti.
Ho.
Yani utafiti ambayo sio rasmi lakini kwa wengi wanavyozungumza kwamba wale madereva wa magari makubwa, yani kwenye kila kituo. Kwa sababu unajua zile safari zinakuwa ni ndefu. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kama ametoka Dar es Salaam labda akalala Ilula pale Iringa pale, alali ndani ya gari, unakuta tayari ana jambo lake pale.
Ndefu ndio. Ana kimwana.
Ehe, ama ametoka hapo mwenzangu kaenda Mafinga tena mama ana jambo lake mama.
Ana kichanchuda.
Toka hapo mama Makambako mama tena ana jambo lake mama. Achana na jambo kubwa ambalo liko Dar es Salaam. Na huko mama kama Zambia mama tena ana jambo lake.
Basi shoga alikuwa na watoto kama wote.
Tuendelee.
Ndugu zake wakawa wanamshauri, ndugu yetu, ingali una nguvu, hebu fanya mpango.
Ndio. Sawa sawa.
Fanya mpango angalau uache hata makazi hao watoto wote unaowazaa hawa, ndugu yangu, ukija kuzeeka watakawa.
Na alikuwa anasema mwenyewe kwamba ana watoto huko.
Oh.
Maana wengine wafanyaga siri.
Shoga akaja kuzeeka. Alipokuja kuzeeka sasa,
Tunavyozungumza sasa hivi ni mtu mzima, umri umekwenda.
alishafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa hivi imebaki angejua. Kwa sababu watoto walioacha mama shughuli pevu. We kila alikokwenda.
Sasa hiyo shughuli pevu nani anaipata sasa kama yeye kashatangulia mbele zake?
Shughuli pevu sasa hawa ndugu zake. Si unajua tena akishazalishwa huko mtu unajua dada yake na bwanangu mie anafanya kazi pale East Africa.
Kwa shangazi mjomba.
Leo utaacha kupigiwa simu? Kaka yako watoto wake huko hawaendi shule, utaacha kupigiwa simu shoga?
Shangazi tena. Shangazi si ndo baba.
Shangazi huko. Na wanwani wanaijua, ramani wanaijua.
Usipopokea simu wanakufuata.
Haya.
Ehe.
Sasa basi hivi tunavyozungumza kalala alipo Mungu anajua alikolala.
Ndiyo.
Ila sasa watoto walioacha.
Takriban wangapi au hujapata idadi kamili?
Wewe kila mkoa alikokuwa anakwenda hawajui hata idadi, wengine hawajulikani.
Sasa unakuta mwingine labda mmoja mmoja, kuna wengine wanafyetua dada, wanafyetua.
Mmoja mmoja wanafyetua. Baba alikuwa anafyetua. Maisha yake inavyosikitisha sasa.
Ndio.
Mwisho wa siku akaishia kuja kulala msikitini. Akawa nama msikiti.
Wewe akawa hana mahala pa kulala kabisa.
Hey, shoga msikiti huu. Akifukuzwa msikiti huu, akifukuzwa msikiti huu, akifukuzwa.
Dada.
Ndio ikanikumbusha yale tunayosemaga, jamani, ujana maji ya moto.
Ndio.
Ujana maji ya moto, unakuunguza wewe mwenyewe na una mambo mengi, lakini fainali uzeeni.
Na una mambo mengi kabisa. Ipo uzeeni.
Nikasema mimi nitakuja kushare na watu. Jamani, ruka ruka we, ruka ruka, lakini baadaye usije ukawasumbua viongozi wa dini jamani kulala misikitini.
Kabisa bwana.
Usije ukawasumbua viongozi wa dini jamani kulala makanisani.
Mimi sielewagi, unajua wale wazee.
Maana hata watoto wenyewe wa siku hizi labda wana swali na kusali.
Sio swala la watu wa siku hizi. Hivi unakumbuka jana tulikuwa na Sheikh Musa hapa. Alizungumza kitu kimoja kwamba wewe mzazi unachotakiwa kufanya ni kutimiza wajibu wako.
Ndio.
Wape maarifa watoto wako, ili baadaye waweze kujitegemea. Na si vizuri wewe mzazi kumtegemea mtoto. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu mtoto anapokuwa ina maana na yeye anakwenda kuwa majukumu ya mzazi.
Ndio.
Sasa wewe Frenki, Mwenyezi Mungu kamjalia kaoa.
Mwenyezi Mungu amjalie akapata watoto, si lazima afikirie namna gani na yeye sasa anawapa maarifa watoto wake, anamtunza mkewe. Sasa haya huku tena afikirie kwa mzazi ambaye hakujipanga tena, afikirie na kumtunza mtoto wake. Tumeambiwa tuwapende na tuwaheshimu, na kupenda baba na mama yangu, na kuheshimu. Lakini sasa tena ukinipa mzigo tena wa kukulea tena wewe inakupa mtihani. Kwa hiyo mkaele na nani vipi?
Atakwambia sasa tukalele na mimi nilivyokulea nikakusomesha.
Ukirudi kwenye maandiko, wewe umenilea, wewe unataka utengeneze.
Umetimiza wajibu wako.
Maana mimi usingenzaa mimi ungenisomesha.
Jitengenezee na wewe maisha yako. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo bwana, yule bwana mpaka anakuja kufikwa na mauti, hana makazi, watoto tena umjali hiyo akuja wewe mwenyewe hukumjali, ulimtelekeza.
Hana makazi. Astaghfirullah. Maana watoto wenyewe pengine hiyo kutunza kwa mbinde, shoga yangu.
Haya. Na kweli ndio, kwa sababu alikuwa anasumbuliwa mashangazi, wanasumbuliwa mashangazi, na yeye kwao mwanaume alikuwa peke yake.
Pengine hawajapata elimu Na unakumbuka jana Sheikh Musa alizungumza kwamba kama mzazi asiposimama vizuri kwenye nafasi yake, hata watoto nao wanakuwa hawaelewi.
Ndio.
Inakuwa tough time.
Anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna.
Kwa hiyo jamani, mnavyojua kuzichochora, mnapojua kufyetua fyetua, mkumbuke nayo matofali kuyapanga kuyajenga.
Habari ndio hiyo. Huo ndio ushauri wetu wa bure ambao sisi tunakupa.
Maana mtu anafyetua tu matofali, mama afanya kutupa tu pia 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 pia. Yakusanya ile matofali kwa pamoja, yajenge. Kuna wengine wanahangaika mama, wanafanya kazi na hapo nakwambia saa nyingine labda laana. Ukisikiliza, ukisoma vizuri, ngoja nikwambie,
Aha, hiyo mbona iko wazi? Laana ndio.
ukisikiliza vizuri unakuta yani, kwa sababu zile nguvu zake alizozitumia. Tafadhali tufanyie utaratibu hapa. Ehe. Mama unakuta ndio hiyo Mungu anamnyima hata baraka ya kuwa na makazi. Wewe umetelekeza watoto. Wakati unatafuta kwa unatafuta vizuri kwa raha zako, kijasho kinakutoka.
Unaona raha, unaona starehe.
Kwa hiyo pia wanaume
Alafu na wanawake jamani, nyie wanawake bwana, hebu tuweni na akili. Sio kila mwanaume wa kuzaa naye jamani, hivi nyinyi mkoje? Lakini tukoje sisi?
Mama saa hiyo mama same trailer limepanda limepaki hapo nje.
Si ufikiri. Sasa we same trailer limepaki nje, wewe unaangalia na vile anavyojitoa kwako.
Sasa niangalia nini akileta mama, kaleta magunia ya mkaa, mkungu wa ndizi bibi, kaleta mifuko ya mikate miwili.
Magunia ya mkana jamani, mwanaume mwenye akili unajua anajulikana tu Yusta kwamba huyu ana akili hapa, naweza nikatengeneza naye maisha.
Dada, wewe ulisema ulikula za uso mara tatu, wale vipi walikuwa hawana akili?
Mimi nakwambia nilizaa nao, si unaangalia.
Sasa shukuru Mungu labda vitu vyao viko mbali.
Ndo hiyo akili inayosema nilikula za uso mara tatu lakini nilizaa nao. Maana unaangalia huyu nikija kuzaa naye kweli huyu inakuwaje? Kopi nikaiacha duniani sita fulani.
Tuna
Naleta eka eka kwenye dunia. Angalieni na wanaume, sio kila mwanaume wa kuzaa naye jamani, kwani na akili. Soma soma mazingira kama vipi chomoka. Habari ndio hiyo.
Changamkeni. Na jamani si da.
We kila mwanaume du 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 unafiatua, baadaye watoto wanne kila baba kuletee matunzo. Ndio nini sasa?
Labda upambane, wache kutusumbua mashangazi.
Akili kichwani bwana. Ndio unaweza kusumbua. Yusa, unajua kakako huko, Rita huko kakako.
I don't want hizo shit.
Na wewe mwenyewe wifi yako mwenyewe na yeye kule anapambana na watoto wake, na yeye ukute kuna mwanaume naye kamtelekeza vile vile.
Si unanielewa? Tumemaliza hivyo saa ya kwanza.